U hali gani na karibu sana mtazamaji wa IBM Channel popote ulipo na popote unapoendelea kutufuatilia. Kwanza niseme tu pole sana kwa msiba wa kiongozi wetu na mkombozi wetu wa Afrika. Naona watu wengi sana wamekuwa wakiandika pumzika kwa amani shujaa wa Afrika, lakini tu sio shujaa wa Afrika, lakini shujaa wa ulimwengu mzima. Kwa nini? Kwa sababu hakutaka maonezi kuhusiana na nchi ambazo zinakuwa zinawaonea watu wengine. Kwa hiyo pole sana sana. Lakini nimekuja leo tena kwako hapa. Mimi kwa jina langu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Nimekuja kwako tena leo kwa ajili ya kuangalia mambo fulani fulani, kwa sababu imefika mahali sasa kutokea kwa mfalme wetu amelala mauti. Kumbuka, katika ukuu wa Mwafrika hatusemi Mfalme Magufuli amekufa, no. Katika ukuu wa Mwafrika tunasema Mfalme Magufuli amelala mauti, yaani hajafa, amelala. Ndivyo hivyo, iko hivyo katika ukuu wa Mwafrika. Kwa hiyo hapa katika hili jambo tunaona kuna watu wengine sasa mpaka wanataka kuanza kumkufuru Mungu na kumkosea Mungu na kusema Mungu hayupo, kama angekuwepo hiki kitu kisingetokea. Na mtu mwingine ameenda mbali zaidi kusema kwamba Mungu wa kwenye vitabu hivi, yani Biblia na Msahafu Mtakatifu, ni Mungu wa uongo. Jamani, hiki kitu kisije kikakuletea shida wewe hasa unayeongea hivi. Na ninaomba niongee kitu kimoja, kwa sababu tunahitaji kuwaambia watu ni kwa namna gani. Kwa nini? Kwa sababu tunajua ndio ni ukweli kwamba wazungu au wale wakoloni wa kizungu walitake advantage katika maandiko matakatifu, walitake advantage katika Biblia katika kulitawala bara la Afrika. Tunahitaji tuweze kujifunza, tuweze kujua hayo yote. Tunajua kabisa kwamba wazungu walitake advantage, yani walitumia Biblia kwa ajili ya maslahi yao wao wenyewe. Ndio maana tukirudi nyuma tukitrace kwenye miaka 1550 tunamkuta jamaa mmoja alikuwa anaitwa Sir John Hawkins ambaye alikuwa na meli yake, huyu walikuwa wanamuita mbwa wa baharini. Alikuwa na meli yake iliyoandikwa Jesus of Lubeck. Jesus of Lubeck ndio meli ilikuwa inatumika kuchukua watumwa Afrika kuwapeleka huko Ulaya, na huku ili hali yeye mwenyewe anajiita ni mtu wa Mungu machoni pa watu, lakini matendo yake yalikuwa ni ya kishetani. Kumbuka pia King Leopold wa pili alipoenda Kongo alisema kwamba anapeleka Ukristo katika nchi ya Kongo, lakini matokeo yake alichokifanya kikawa kinyume kabisa na Ukristo, akaishia kuua Wakongomani milioni 19. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu wakiona fursa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu wanaweza kutumia, lakini haiwi sababu ya wewe kuanza kukufuru na kusema Mungu hayupo. Naomba ili lieleweke vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine aliyetuumba sisi kama sisi wanadamu ni Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, ndiye aliyetuumba sisi. Ndiyo maana binadamu anakuja, anazaliwa, na akizaliwa anakaa, akikaa baada ya ule mpango wake kuisha, anafanyaje? Anaondoka. Ndiyo maana yani ndiyo hivyo, yani ndivyo ilivyo. Mhubiri mmoja aliwahi kusema kwamba don't die old, die empty. Yaani akimaanisha kwamba usife mzee ila kufa ukiwa umeshatoa yote ulionayo moyoni mwako. Kwa hiyo hii ndo akasema die empty. Kwa nini? Kwa maana kwamba ndio utaratibu Mungu aliyouweka. Lakini tunapofika mahali pa kuanza kukufuru kwamba Mungu hayupo, kama Mungu angekuwa hayupo, jamani, mimi natumia simu hapa na hii simu ninayoitumia naona kabisa imeandikwa made in China. Na kama imeandikwa made in China, najua Mchina yupo kwa sababu hii simu ameitengeneza. Au wewe unatumia gari imeandikwa made in Japan, unajua kabisa Mjapani yupo kwa sababu unatumia na udhihirisho wake unaonekana. Sasa swali, wewe unasema Mungu hayupo, hizi mbingu na nchi ukiangalia, au ukiangalia vitu vyote vilivyoko, au hata wewe mwenyewe ukijiangalia, wewe ni made in where? Yaani wewe umetengenezwa kutokea wapi? Kutokea kwa nani? Ndio maana si haba sana Biblia katika kitabu cha Zaburi ya 14 mstari wa kwanza anasema, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Mstari wa pili anasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
Kwa hiyo leo hii mtu anayeanza kukuambia kwamba hakuna Mungu kwa sababu ya hiki kilichotokea, no, Mungu atabaki kuwa Mungu. Niliongea siku nyingine hapa kuwa hata kama umeomba alafu Mungu hajajibu na namna ulivyoomba, haimchukui Mungu kuwa yani haimbadilishi Mungu kuwa ameacha kuwa Mungu, amekuwa ni wewe sasa. No, manake Mungu anabaki kuwa Mungu. Ndio maana unaona kuna watu mpaka wasema kwamba sisi tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo hautakiwi hata siku moja ukaingia kuanza kukufuru kuwa Mungu hayuko. Okay, naomba nielezee tena hapa kwa kifupi kidogo na nitajitahidi kufupisha kidogo ili uweze kuelewa. Mungu ni mfalme mkuu asiyeonekana, ambaye mfalme huyu asiyeonekana akataka kuuleta ufalme wake ili ufalme wake uweze kuonekana. Na ufalme wake aliuleta kupitia baba yetu anaitwa Adam na mama yetu anaitwa Hawa, ambao kimsingi kabisa ni kwamba wazungu wamepindisha historia tuone kuwa walikuwa ni wazungu. Lakini kimsingi aliwaleta Hawa, yani ule ufalme wa Mungu ulikuja, yani Mungu ni mfalme asiyeonekana, ni ulimwengu mwingine, it is another dimension, ni ulimwengu mwingine. Kwa akauleta ule ufalme huku duniani ili uweze kuonekana, na ulipoweza kuonekana ule ufalme kupitia nani? Kupitia Adam. Na ukumbuke by that time, naomba nikueleweshe hili jambo. Ukumbuke kuwa shetani kama shetani alikuwa ni malaika kule mbinguni ambaye huyu malaika alikuwa ni malaika wa sifa. Biblia inaelezea vizuri kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 18, I mean ya 28. Anaelezea vizuri zaidi kwamba alikuwa ni kerubi afunikae, ambaye kerubi huyu alikuwa yani ametengenezwa, mwili wake umetengenezwa kwa namna ya music. Mungu alimtengeneza ili namna alivyokuwa yuko amewekewa hivi vifaa au vinanda na vinubi. Ezekiel 28 inaelezea hivi. Na ilikuwa hata upepo kidogo tukipuliza hivi muziki mzuri unatoka kutokea kwake, na huo muziki basi Mungu anaburudika kwa sababu yeye ndiye aliyemtengeneza. Lakini baadaye shetani akaamua kuasi akiwa anaitwa Lucifer wakati huo. Alipoamua kuasi, akaamua kwamba yeye ndo anataka awe Mungu na alafu amtoe Mungu kwenye ule utawala wake, yeye ndio awe Mungu mwenyewe. Ndio hapo Biblia inapotueleza vizuri kuwa baada ya hicho kitendo kutokea, Mungu akamtimua shetani. Na ukumbuke shetani alipotoka mbinguni, adhima yake ya kutaka kuwa ni mkuu au adhima yake ya kutaka kuwa yeye ndo awe Mungu haikuishia pale. Maana huyu alikuwa tayari ana uasi ndani yake. Haikuishia hapo hiyo adhima yake, akatoka. Na alivyotoka huyu shetani kule mbinguni, akatupwa duniani. Na alivyotupwa duniani basi ndio maana sasa shetani anapokuja kuzunguka kwenye bustani ya Edeni, anakuja kukutana na mtu ambaye na yeye ni ana uungu huku ndani. Ninaongea hivi kwa sababu ya Biblia kile inachokiongea. Kwa hiyo ndio maana nakuambia hivi. Na ndio maana ninaongea hivyo kwa sababu tu ya kile Biblia inachokiongea. Biblia inaposema kwamba umemfanya mwanadamu mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, kwenye kitabu cha Zaburi Biblia inaongea hivyo. Kwa hiyo manake sasa huyu shetani alipokuja akamuona binadamu ambaye kimsingi amepewa mamlaka, kwa sababu kitabu cha Mwanzo kinaelezea vizuri kwamba Mungu alivyoumba akasema sasa natuumbe mtu kwa mfano wetu ili waende wakatawale. Manake sisi ni watawala huku duniani. Kwa shetani alipoona hiyo, ikabidi aje achukue hiyo. Yaani amdanganye kwa namna yoyote Adam, ili Adam atoe ule utawala wake ampe shetani, amkabidhi shetani ule utawala wake. Na baada ya Adam sasa kupiga magoti kwa shetani na kuchukua ile taji ya utukufu na heshima aliyopewa na Mwenyezi Mungu kumkabidhi shetani, ndipo dunia ilipoanza kufanyaje? Ndipo dunia ilipoanza kuharibikia hapo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ni nini ninachotaka kukiongea ili uweze kunielewa vizuri, mtazamaji wangu wa IBM Channel, kwa sababu tunaweza tukafika mahali mpaka tukakufuru badala ya kumombolezea mfalme wetu, tukafika mahali tukaanza kumkufuru Mungu. No, hatutakiwi kumkufuru Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu tu, hata iwe namna gani, Mungu anabaki kuwa Mungu. Tuna huzuni mioyoni, tumeumia mioyo yetu, imetuumiza sana, lakini kumbuka kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu tu. Ndio maana wewe Haukujiumba, ndio maana wewe haukujirefusha, ndio maana wewe haukuchagua mimi niwe mweusi au niwe mweupe, ndio maana wewe haukuchagua kwamba mimi niwe namna gani. No, Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya Mungu mwenyewe. Sasa inapofika mahali mtu anaanza kukufuru kwamba mimi ninamtukana Mungu, kama Mungu yupo aje aniue. No, ndugu yangu, utaongea tu. Wapo wengi waliokuwa wameongea hivyo na matokeo yake hawapo duniani. Mtu mmoja alisema kwamba inabidi tuache kuamini huyu Mungu wa kwenye vitabu hivi vya Qur'ani na Biblia, tuanze kuamini mizimu yetu. It's okay, ni wewe, ni sawa, mimi sikatai. Lakini Biblia inakataa ibada ya wafu. No, ila tunawakumbuka, sio tuanze kuwaabudu. No, kama wao pia wangekuwa kweli ni tunasema kwamba hawa ni miungu, wale mababu zetu wasingekufa. Mungu peke yake ndio hana sifa ya kufa. Mungu peke yake ndio anaishi milele. Mungu peke yake ndio Mungu wa milele. Lakini mwanadamu kama mwanadamu, kufa lazima utakufa tu. Ipo siku yako utaondoka. Kwa hiyo usianze kukufuru na ukaona kukufuru. Sasa wewe badala ujitengenezee njia, wewe umeanza kukufuru kwa sababu mfalme wetu amemaliza safari yake, ameondoka. Yani ndivyo hivyo, yani tunaumia kwa sababu ni mpendwa wetu, ni kipenzi chetu ambaye ndivyo hivyo, yani tuliona kabisa huyu ni mkombozi, anatutoa hapa, anatupeleka hapa. Ndicho kinachotuumiza mioyo yetu. Lakini kama safari ndivyo hivyo. Yani there is no way. Kwa ndio maana watu wengine waliimba, Mungu kwa nini umeyaruhusu haya? Kwa nini usingeacha basi haya mambo yasinini yapite, lakini yapite kushoto na sisi, lakini kwa nini umeyaruhusu? Ndivyo hivyo, bado anabaki tu kuwa Mungu. Mungu ni Mungu tu, yani hauwezi ukamuondoa hapo, yani kwamba aache kuwa Mungu. Na mipango ya Mungu hatuijui. Hatujui mipango ya Mungu iko namna gani. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo sasa baada ya pale, baada ya hapo kuwa Adam kama Adam amekabidhi ile mamlaka aliyokuwa nayo, aliyopewa ile mamlaka au ile taji ya utukufu na heshima. Tunapoongelea taji tunaongelea crown. Crown manake ni mamlaka, au kama unaonaga wafalme wanavaa zile taji, ile taji ndio mamlaka yenyewe. Kwa Adam alipoivua akamkabidhi shetani, ndipo hapo matatizo yalipokuwa yameanzia. Na wasomaji wazuri wa Biblia pamoja na msahafu wanajua kabisa Mungu akamwambia Adam, umetenda dhambi, kwa hiyo kufa utakufa. Kwa nini? Kwa sababu haumpangii muumbaji. Haukujiumba wewe, haukujipeleka wewe maabara ujiumbe. No, ni muumbaji ndio aliyekuumba. Mungu Mwenyezi ndio aliyekuumba. Leo inafikaje mahali unafika mahali unaanza kukataa kwamba hakuna Mungu? Kwa nini kama kungekuwa na Mungu, kwa nini ameruhusu hili? No, Mungu atabaki tu kuwa Mungu. Ajibu vile ulivyoomba au asijibu vile ulivyoomba, lakini anabaki kuwa Mungu na anabaki ni Mungu wa kuabudiwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, napenda sana tuwe makini sana sana. Unapoanza kukufuru kwamba hakuna Mungu, hilo ni jambo ambalo sio jambo zuri. Hilo ni jambo baya. Unapoanza kukufuru kwamba Mungu hayuko, hilo ni jambo ambalo hapana. Yani nipende tu kukuambia kwamba haukujiweka hapo ulipo. Mtu mmoja alikuwa anaongea hivyo kwamba mimi ninamtukana Mungu. Okay, sawa, utaona tu. Mungu huwa hakashifiwi. Mungu huwa hatukanwi. Mungu hauwezi ukamdharau kiasi hicho. Na wakati mwingine unaweza ukamdharau ukaona, mbona nipo tu. Lakini ndugu yangu, kwani anayekufanya wewe unapoenda kulala usingizi usiku na unalala fofofo, unajua wakati huo unakuwa wapi? Labda nikuulize hivyo, wakati huo unajua unakuwa wapi? Na baadaye unaamka. Na ukiamka unaanza kukufuru. Vipi yule ambaye ameenda hospitali amelala, na katika kulala amelala jumla, hajaamka tena, naye atasemaje? Kwa hiyo lazima tuweze kufika mahali jamani, ili lisitufanye tuanze kumkufuru Mungu. No. Na tunajua tupo kwenye wakati mgumu, tupo kwenye kipindi kigumu cha kumuombolezea mfalme wetu wa taifa hili la Tanzania. Lakini kama Biblia inavyosema, Mtume Paulo alisema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, na sasa nasubiri taji. Mwenzetu amemaliza taji, amemaliza safari yake vizuri, na sasa anasubiri taji aliyowekewa na Mungu Mwenyezi. Lakini iweje sisi huku tuliobaki, kwa sababu tu ya kile tunachosema kwamba tumeumia sana, iweje tufike mahali pa kuumia mpaka kukufuru, mpaka kusema Mungu hayuko?
Je, ni kweli Mungu hayuko? Nilipenda mtu mmoja alisema, wewe unayesema hakuna Mungu ni babu yako ndio huwa anaweka sukari kwenye maembe. Kwa sababu embe kabla halijakomaa linakuwa ni chungu, yani ukilila lazima uchukue chumvi ili angalau uondoe ule uchungu. Lakini embe hili likiiva linakuwa tamu kweli na lina sukari. Aliuliza swali hilo, je, ni babu yako ndo huwa anaweka sukari kwenye maembe au kwenye mananasi? Ni bibi yako ndo huwa anaweka sukari kwenye mananasi? No, kuna vitu vingi vinavyoonyesha kwamba Mungu yupo, na kama Mungu yupo, yuko namna hiyo. Na siku zote tunapomtegemea Mungu, Mungu hatatuacha. Tukumbuke usemi wa mfalme aliyeondoka, mfalme wetu Magufuli. Kumbuka usemi aliyokuwa siku zote anausema kwamba tumtangulize Mungu na tumtegemee Mungu. Na labda nikwambie tu kitu kimoja, kwa sababu kuna ripoti kidogo ambayo ilikuwa imetoka iliyokuwa inaelezea kuhusiana na namna ambavyo mfalme alikuwa ana shida kidogo ya moyo, na ni kuanzia mwaka 1992 na amedumu mpaka leo. Na ukiangalia ni Mungu ndo amemsaidia. Na unaangalia kwa sababu kwa tatizo lile la moyo ni kwamba mtu kama yeye hakutakiwa awe na pressure, awe na mawazo, awe na nini. Lakini miaka 5 yote Mungu amemwacha hai, ameongoza nchi mpaka miaka 5 imeisha, na ameanza muhula wa pili kwa miezi hii kadhaa ndio amefanyaje, ameondoka. Sasa swali ni kuulize, mpaka hapo hauoni tu matendo ya Mungu ndugu yangu? Je, vipi ingekuwaje kama Mungu angeamua kumchukua mwaka ule wa kwanza wakati ndio nchi ameishika tu hivi nchi, alafu miezi kadhaa awe amemchukua? Lakini mbona Mungu ametuhurumia, amemwacha mpaka hii, mpaka imefikia hapa kwamba Mungu sasa ndio hivyo, ikabidi sasa mfalme afanyeje? Mfalme aweze kuondoka. Je, mpaka hapo tu kwamba hauwezi ukamshukuru Mungu kwa ile njia aliyoionyesha. Mungu amemtuma mtumishi wake Mheshimiwa Magufuli, mfalme wetu huyu, alimtuma akaja, ameonyesha njia, na katika kuonyesha njia akaacha urithi sasa kwamba hapa njia hii ndio inayopaswa kuiendea. Ndio maana anasema huyu alikuwa ni kama Musa. Musa aliyewatoa wana wa Israeli kutokea utumwani na wakafika mpaka nchi ya Moabu ambayo kwa sasa ni Jordan. Walipofika pale akawaonyesha njia ni ile pale mnayopaswa kuiendea. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Biblia vizuri inasema kwamba Mungu alimuonyesha Musa akiwa mlimani kwamba nchi mnayoiendea ni ile pale, lakini wewe kama wewe hautafika kule, waache hawa wao waende. Je, tunajua maridhiano ya mfalme wetu na Mungu yalikuwa namna gani? Kwamba okay, nimekuita hapa, umewaleta wana wa Tanzania mpaka hapa walipofikia na Waafrika kwa ujumla mpaka hapa walipofikia, alafu kuanzia hapa wewe sasa nataka uje kwangu ukae na mimi huku, alafu hawa waache waweze kufanyaje, waweze kuendelea. Kwa hiyo ndugu yangu, kama hautaweza kumshukuru Mungu kwa kile tu ambacho mfalme wetu alikifanya tangia ameingia madarakani mpaka hapa alipo, kuonyesha kwamba tunaweza, watu weusi tunaweza, kuonyesha kwamba Watanzania tunaweza. Sio lazima tuwategemee watu wa nje, sio lazima tutegemee misaada kutoka nje, sisi wenyewe tunaweza. Kama hautaweza kumshukuru Mungu kwa hapo, matokeo yake ukaishia kukufuru tu kwamba Mungu hayuko, wewe utakuwa na matatizo kichwani. Ndio ile Biblia imesema mpumbavu amesema moyoni mwake, huku moyoni mwake na akilini mwake hakuna Mungu. Anasema hawa wametenda dhambi wote. Hauwezi ukajiuliza, tunakaa hapa tunaona mbingu na hizo mbingu huko juu hatuoni hata nguzo moja iliyoshikilia hizo mbingu. Lakini watakuletea tu watu wataalamu wa science watakwambia tu ni gravitation force. Okay, gravitation force nani aliiweka hiyo nguvu ya mvutano? Aliyeiweka ni nani? Maana lazima tufike mahali tuulizane swali la namna hii. Tusikufuru, tusije tukamkosea Mungu kwa kile ambacho Mungu alikuwa ameifanyia nchi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa kumleta mfalme ambaye mfalme huyu ametutoa utumwani, ametufikisha hapa yuko, tumefika hapa Moabu hapa, mfalme ameondoka. Hapa ni Joshua anaipokea kuhakikisha kwamba sasa tunafika kule ambako mfalme alikuwa anatutoa kutupeleka pale, kwa sababu maneno yake aliyokuwa anayaongea kwamba mimi kazi yangu nahakikisha ni kuwatoa mahali pa shida kuwapeleka mahali pa raha. The same kama Nabii Musa alivyokuwa ameongea, na watoa utumwani na wapeleka kwenye nchi ya ahadi.
Hivyo hivyo, lakini Musa hakufika, alifika hapa katikati akaondoka, na alivyoondoka wakamlilia kama tunavyomuombolezea mfalme wetu. Lakini kuanzia hapa Joshua akachukua akaendelea, na Biblia inasema kwa sababu Joshua alikuwa amejaa hekima, watu wakamsikiliza. Kadhalika vile vile kwa sababu Samia Suluhu amejaa hekima, tumemsikiliza akiongea ile hotuba tu, kila mtu ameridhika na ile hotuba, akasema sawa kabisa, hii ameongea iko sawa kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, usije ukamkufuru Mungu kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo na anakuangalia unavyoongea. Mungu yupo. Nimekuambia kwamba wazungu kutumia Biblia kwa ajili ya maslahi yao binafsi hawaoni shida, na watu wengine kutumia hata msahafu kwa ajili ya maslahi yao binafsi hawaoni shida. Mtu akidanganya kupitia Biblia, hiyo haimaanishi kwamba Mungu hayuko. No, Mungu yupo. Ndio maana leo hii umeweza hata kuwa mjanja, hata unaweza ukaongea. Hiyo pumzi aliyekupa ni nani? Ni nani ambaye amefanya wewe una pumzi lakini wakati huo mwingine hana pumzi, amelala mauti? Ni nani? Leo unapokataa kwamba Mungu hayupo, ni nani aliyekutuma? Otherwise utakuwa na akili ya shetani. Kwa kuna vitu vingi vinavyoendelea sasa hivi, msije mkamkosea Mungu. No. Kumbuka hata Ayubu kwenye Biblia tukisoma, Ayubu kama Ayubu alifika mahali ana mali nyingi, amekuwa ni tajiri hiyo nini hapo Mashariki ya Kati yote. Ayubu alikuwa ndo mtu tajiri kwa kipindi chake, kwa dunia yao alikuwa anaongoza, ni tajiri namba moja hapo hiyo nini Mashariki yote ya Kati hapo. Lakini Ayubu akafika mahali alipigwa kweli kweli, na baada ya kupigwa, kwanza pigo la kwanza likaja, marafiki zake wanakuja wanamwambia, wewe tunakuambiaga huyo Mungu naye muabudu ni ujinga tu. Kama Mungu angekuwepo kwa nini angeruhusu haya? Hawajui mpango ulioko ni mpango wa namna gani, lakini wanaulizana kwamba kama Mungu kweli yupo, mbona ameruhusu haya? Mbona amefanya haya ya kupate? Okay, ukiacha marafiki zake, mke wake mwenyewe anakuja kumwambia, wewe Ayubu, Mungu hayuko. Kama Mungu angekuwepo asingeruhusu haya yaweze kutokea. Kwa hiyo jambo la msingi, hebu kufuru Mungu ili ufe, alafu upumzike. Lakini Ayubu, kumbuka alichokisema. Alisema, je, tupate mema tu tusipate mabaya? Je, tukipata mema tu mabaya yampate nani? Eh? Na akasema katika hali kama hii siwezi hata siku moja kufungua kinywa changu kumkufuru Mungu. Huyu alikuwa ni Ayubu. Kwanza kulikuwa na aibu. Aibu yenyewe kwanza, amefilisika. Mtu tajiri hiyo Mashariki yote ya Kati hapa. Amefilisika, amekuwa ni masikini wa kutupwa, hakuna namna. Hiyo ilikuwa ni aibu namba moja. Lakini alikuja aibu nyingine tena, akaanza kuumwa. Haya, acha hiyo, watoto wake wote saba wakafa. Hilo ni pigo limeruhusiwa kwake kujaribu kupima imani. Kama tunasema au Biblia inasema kwamba sisi ni dhahabu, na dhahabu, kawaida ya dhahabu ni lazima ipimwe kwenye moto. Na moto ule unapoipima ile dhahabu inapoungua, alafu ikaanza kulalamika, mbona naungua? Hiyo itakuwa sio dhahabu, itakuwa ni feki. Lakini dhahabu halisi, moto ule ukiunguza ndo inaungua kweli kweli. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine atujaribu, aone kama je, tunampenda Mungu kweli au aone tunafanyaje. Kwa hiyo katika hili ndio Mungu ataona kwamba je, watu tunampenda Mungu au hatumpendi Mungu. Lakini matokeo yake ndio hapa tunapata watu wanaanza kukufuru, oh, hakuna Mungu, kama Mungu angekuwepo kwa nini ameruhusu? No, Mungu anabaki tu kuwa Mungu na Mungu ni Mungu siku zote. Kwa hiyo uwe makini sana unapoongea kwamba kama Mungu yupo kwa nini aruhusu hili? No, analiruhusu ni kwa sababu ya kupima imani zetu, kupima mioyo yetu, ajue kama kweli tunampenda Mungu kweli kweli, kama tunamtegemea kweli, kwa sababu Mungu aliyemleta Mfalme Magufuli ambaye sasa amemaliza na ameondoka, ndiye Mungu huyo huyo atakayeleta mwingine ambaye naye atakuja kutufaa. Lakini tukianza kumkufuru Mungu mapema hii, Mungu akikasirika, neema yake ikaondoka, yaani sijui nikwambie nini. Kwa hiyo acha kukufuru, usikufuru. Hapana, makufuru hayafai. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel kwa kuendelea kunifuatilia, Na nikiwa namalizia niseme tu kwamba mfalme ameondoka, lakini kwa sasa tutaiishi kama itikadi ya kizalendo, na tutakuwa tunaongea sana tu. Nashukuru pia watu waliotutia moyo. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba msiache kuongea. Ambia no, hatuwezi kuacha kuongea, na sasa hivi ndio tutaongea kweli kweli, na ndio tutafundisha watu kweli kweli, kwa sababu angalau tumeionja ile itikadi. Tofauti na mwanzo tulikuwa tunawaangalia watu walioondoka kama wakina Mzee Nyerere, wakina Kwame Nkrumah, wakina Gaddafi, wakina Haile Selassie na wakina Sekou Toure na wakina Kenneth Kaunda na wengine wengi walioondoka. Lakini leo hii angalau kwenye kizazi chetu tumepata mtu ambaye alikuwepo na sasa naye ameondoka. Kwa hiyo tutaiishi hii itikadi ya kizalendo, itikadi ya ukuu wa Mwafrika, tutaiishi sawa sawa. Na nitakuja kuelezea wakati mwingine, tunafika mahali tunaanza kuwachekea wazungu na tunawachekea sana vibaraka wao. Na hili nitakuja kulieleza vizuri, nitakuja nikuambie vizuri namna wale watu walivyo na mipango ya kuondoa wazalendo ndani ya nchi zao. Na sisi tutakaa tunawa entertain vibaraka wao, ambao vibaraka wao wako busy sasa hivi kuposti kwenye mitandao mambo ya ajabu na mambo ya kishenzi kabisa. Sasa tutakaa tunawa entertain hao vibaraka wa mabeberu. Kwa nitakuja kuielezea vizuri zaidi. Jambo la msingi, tufunguke akili. Tukifungua akili tukaweza kujielewa vizuri, basi kuanzia hapo tutakuwa tumeshatoka tayari. Lakini naomba nikuambie na naomba nikuase, usije ukakufuru kwamba Mungu hayuko. No, Mungu yupo. Na Mungu yupo anaangalia. Na hili lililotokea sio kwamba Mungu haoni, no, anaona. Kwa hiyo iko namna hiyo. Na mtu mwingine nikiongea hivi anasema, unaona unawatetea wazungu. Siwatetei wazungu. Ukristo ulikuwepo Afrika kabla ya wazungu hawajaja. Wazungu ndio waliopelekewa Ukristo. Na walivyopelekewa Ukristo wakaamua kufanya uhuni kupitia Ukristo ili waje kutawala huko Afrika. Lakini mbona mfalme wetu alikuwa anaamini kuhusiana na Mungu yupo, lakini bado alikuwa analinda rasilimali zetu hapa Afrika? Hauwezi ukajiuliza hata katika hilo. We jipe tu, yani jiulize hata tu katika hilo. Bado pamoja na kwamba mfalme alikuwa anaamini Mungu yupo, lakini alikuwa haamini katika kuibiwa. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuja walituletea namna mbaya, yani walileta dini kama ni kigezo mojawapo cha kutaka kutuibia. Tumeshtuka. Mungu yupo na rasilimali zetu tutazilinda, na wakuu wetu tutawalinda pia vile vile. Kwa hiyo nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Asante sana kwa kuendelea kunifuatilia, na asante sana pia na wewe unaendelea kutusupport. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana sana. Amina.